Mwalimu mmoja alikuwa akifundisha darasani, akaandika ubaoni 9 mara 1 ni sawasawa na 9, 9 mara 2 ni sawasawa na 18. Akaendelea hivyo hivyo hadi 9 mara 10, akaweka jibu ni sawasawa na 91. Wanafunzi wote wakacheka kwa sauti kwa sababu mwalimu alifanya kosa na jibu sahihi la 9 mara 10 ni 90 na sio 91 kama alivyoandika mwalimu. Wanafunzi wakaanza kumdhihaki. Mwalimu alisubiri hadi darasa litulie, kisha akasema, licha ya ukweli kwamba nimejibu maswali 9 kwa usahihi, hakuna hata mmoja wenu aliyenipongeza, lakini nilipofanya kosa tu nyote mmecheka na kunikosoa kwa hilo kosa moja. Hilo ndilo somo. Akaendelea kusema, dunia haitathamini mema unayofanya mara elfu au milioni, lakini itakumbuka na kukosoa kosa moja tu utakalolifanya. Lakini usikate tamaa, simama imara, inuka juu ya vicheko na lawama, endelea kuwa imara. Akamaliza kwa kusema, kama hutofuata mtazamo chanya, yani positive mindset, huenda tusikutane tena, lakini kama unafuata basi hongera na unakuwa na unaimarika kila siku. Ninaitwa Ibrahim Mganza kutoka Kitongojini.